Nilianza shida kwamba nilianza kuota ndoto mbaya. Baada ya kuota ndoto mbaya, nikaota nalishwa vitu, nalishwa nyama ya watoto, nyama ya mtoto. Baada ya kula ile nyama nikajisikia vibaya. Yaani kesho yake naamka asubuhi, niliota, lakini kesho yake asubuhi nasikia kichefuchefu, hata kula siwezi. Nikawa nakemea tu shindwa shetani, lakini kuomba siwezi pia. Hata dakika 2 simalizi kwenye kuomba. Ila ile hali nilikuwa naona ya kawaida tu, nikaendelea kukaa kawaida. Nikaendelea na shughuli zangu. Lakini siku nyingine nikaota nimeng'atwa na nyoka kitandani, nikashtuka. Nikakemea hivyo hivyo shindwa shetani, nikatulia. Baada ya hapo kuna siku tena nikawa nimekaa nje, nikawa nafumua nywele. Nikahisi kitu kipo mguuni, ila nikawa najua ni rasta tu, labda rasta ndio imenidondokea. Lakini katika kushtuka baadaye, mbona hiki kitu kama kinatembea, nikarusha mguu. Kurusha mguu nikaona nyoka. Lakini baada ya kumrusha ile nyoka nikapiga kelele. Kuna baba alikuwa jirani akakimbia akaniambia, dada, shida nini? Nikamwambia nyoka yuko wapi? Tukamtafuta tukumuona. Baada ya hilo tukio nikaja nikamwelezea mume wangu, akaniambia tuombe. Yeye anaomba hata dakika 5 hivi, mimi nimeomba dakika sekunde hata nafikiri hata 10 hazifiki. Simalizi, nanyamaza, sina nguvu ya kuomba, sina nguvu ya kusoma neno la Mungu. Baada ya haya yote kutokea, ikatokea sasa shida kwenye familia, hatuelewani na mume wangu, tunagombana tu. Mimi sishuki, yeye ashuki, wote tunapanda juu, hatuelewani. Lakini baadaye nikaamua mimi kushuka. Nikishuka mume wangu ashuki, anapanda juu. Baadaye akawa naona na ile hali sio ya kawaida, yeye akawa anashuka. Akishuka mimi napanda juu. Yaani ni ugomvi, hatuelewani. Baada ya yote hayo kutokea, ikatokea kwenye familia kwamba hela zinapotea. Unaweka hela sehemu, baadaye hamna. Ninaoishi nao ni huyu kijana na huyu dada, ndio naishi nao nyumbani. Hela zinapotea, zinaenda wapi? Nikaona sasa atakuwa ni huyu, atakuwa ni huyu, na hawana tabia ya kuchukua chochote. Hiyo hali ikaendelea kama mara tatu hivi, hela zinapotea ndani. Ikaja swala la chakula ndani. Huwa tunanunua vyakula vya kumaliza kwa mwezi mzima. Kama ni unga, kama ni mahindi, kama ni mchele, tunanunua vitu vya mwezi isipokuwa mboga. Lakini kidaladala cha unga, familia ya watu 4, tunakula mara mbili, sio siku mbili, ni mara mbili. Tunakula ugali sawa ni leo mchana, kesho mchana unga umeisha. Nikawa naona hii hali sio ya kawaida sasa. Lakini katika hayo ikatokea sasa shida kwamba mimi usiku napigwa. Ilianza mara ya kwanza napigwa, nikasikia napigwa mikono, napigwa mikono, nikishtuka mikono imevimba. Siku hiyo tukaomba usiku, lakini mimi naomba naogopa, kwa sababu baada ya kupigwa nilishtuka. Kushtuka nikaona kitu cheusi. Ile hali ikaniogopesha. Mume wangu ananiambia tuombe, namwambia sawa tuombe. Yeye anaomba, mimi nimefumbua macho kwa sababu naogopa kwamba kile kitu ninachokiona nikifumba macho si ndio kitarudi tena. Ikatokea mara ya kwanza kupigwa mikono, mara ya pili miguu, mara ya tatu tena mikono. Siku hiyo nikasema ngoja nifunge. Nikafunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini na tatu sasa ndo nikapigwa mwili mzima. Mwili mzima, nina alama mwili mzima. Nikaona sasa hapa nakimbilia wapi? Nikawa namwambia kila mtu, marafiki zangu nawaambia, wananiambia wewe, hivi unajua wewe uko wapi? Nikamwambia ndio najua niko Katoro. Katoro ni wapi? Ni kanda ya Ziwa, si ndio? Usicheze na Katoro. Wewe usipoangalia hapo utakufa. Kwa hiyo nifanyeje? Wakaniambia twende tukupeleke kwa mtaalamu. Nikasema mtaalamu ni nani? Twende tukupeleke kwa mganga. Nikasema hapana. Nikaambiwa wewe endelea kubisha, unapoendelea kubisha utakuja kufa. Nikawa nafikiria usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu sinamtumikia. Kwa nini nipate adhabu kama hii? Kwa nini nianze kutegemea vitu ambavyo sijawahi kutegemea toka nimezaliwa? Nikasema hapana, siwezi kwenda huko. Nikampigia mama mkwe wangu. Mama mkwe wangu akaniambia kimbilia kwa Yesu. Akaniambia kuna mtumishi yuko sehemu fulani na mume wako anamfahamu. Nenda kwa huyo mtumishi, aliwahi kumsaidia wifi yako, hebu nendeni huko. Nafsi na sita, sasa itakuwaje nikienda kanisani kwetu, itakuwaje, nitaelewekaje? Ila baadaye nikasema hapana. Nikamwambia mume wangu, yeye akubali wala akatai. Baadaye nikasema natafuta amani ya moyo wangu, hapa pa kukimbilia ni kanisani.
Hospitalini. Nilipofika hapa hiyo tarehe 27, kwa sababu nimeanza kutumia dawa kama siku 3. Siku ya 4 ambapo ndo nakuja hapa, nilienda hospitalini. Badala ya kupona naendelea kuugua zaidi. Nikapewa kitanda kwamba nilale. Nikasema hapa silali, lakini sasa ikaanza kukimbilia kanisani, kanisani, kanisani. Nikasema hapa silali hospitalini, naondoka. Tukaja hapa saa 5 usiku siku ya tarehe 27 kwamba nimepewa kitanda, lakini nilikataa. Nikatoka saa 5 usiku kwa jipu moja. Nimetumia jipu moja nikaja hapa kanisani. Sasa sijazoea mazingira haya. Tulipofika kulikuwa hamna umeme. Kwa mchungaji sipajui. Tukawa tumesimama tukaondoka. Jumamosi hapa mtumishi akaniombea akaniambia huo ugonjwa ulionao sio ugonjwa. Baada ya kuniambia hivyo sijatumia dawa tena. Na Mungu amenisaidia, nimepona. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, nimekuja kwenye madhabahu hii kutoa shukrani. Nawashukuru sana wapendwa wa Mungu na kushukuru mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Nawashukuru Wakristo wote, waumini wa mahali hapa. Yeyote aliyetamka kwamba huyu mwanamke apone, akapata kwenda kupokea naye kwa jina la Yesu. Shida ulionayo ukapata kwenda kuondoka katika jina la Yesu kupitia mimi leo ninayeshuhudia, kwa sababu nilikuwa nasikia watumishi wapo, lakini nilikuwa siwaamini. Najua kabisa wapo, najua mchungaji Charles yupo, lakini nasema hao watumishi tu, wale watumishi wa Mungu nisamehe. Lakini nimekuja hapa leo, namshukuru Mungu. Mungu awabariki sana. Na maombi mliofanya kwangu mjue kwamba ni deni, Mungu atawalipa kwa pale kwa maombi mlionifanyia mimi. Nakumbuka kabisa nimekuja sikuwa na hali nzuri kabisa, nilipauka. Mungu awabariki sana. Na pia ushuhuda mwingine, mtoto huyu hapa, yaani toka amekuja hapo nyumbani kwangu kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana, ni kulia saa 9 usiku ni analia huyu mtoto kila siku. Kila siku analia toka mwezi wa 9. Lakini toka ameingia kwenye madhabahu hii, namshukuru Mungu, mtoto huyu halii tena. Mungu awabariki sana, nafurahi na nimekuja kumtolea Mungu shukrani, shukrani ya pekee. Namshukuru sana Mungu, mbarikiwe sana watu wa Katoro.
Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wifi yangu. Nilikuwaga nasikia tu uchawi uchawi, sijawahi kushuhudia, lakini siku zile alipopigwa niliamini kwamba uchawi, lakini Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hamna uchawi mbele ya Mungu.